Ndege mjanja unaswa na tundu bovu, alafu asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Leo nimekuletea story ambayo iko moto sana sasa hivi na inamuhusu mwanadada VERA SIDIKA ambaye anajulikana sana kama V-Baby, ya sio Vimani, kuna Vimani kuna V-Baby. Sasa huyu ni V-Baby ya huyo ndiye VERA SIDIKA, mwanadada ambaye huwa ameteka sana wanaume wengi wengi kwa ajili ya umbo lake. Wanaume wengi wanavutiwa sana kuwa na mwanadada huyu, na wengine hata wanatamani sana waweze kumuoa mwanamke huyu ama mrembo huyu kwa sababu anawavutia tu na umbo lake ambalo aliweza kulitengeneza. Unajua kuna wale ambao wanabarikiwa, mtu anabarikiwa umbo namba 8 nini, mashallah, ukimwangalia ndio mtoto una appreciate. Lakini sasa huyu mwanadada VERA SIDIKA ambaye aliweza kuzaliwa Mombasa na alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 1989. Kila ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 kila mwaka mwanadada huyu anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo aliweza kuzaliwa mwaka 89. Mwanamitindo huyu na mjasiriamali wa Kenya aliwahi kupata umaarufu sana kupitia television na vyombo vingine vya habari kulingana na umbo lake na stori zake nyingi ambazo zimewahi kutokea. Na kipindi cha nyuma tunafahamu mwanadada VERA SIDIKA alikuwa ana date ama anatembea kimapenzi. Kimapenzi alikuwa yuko na mwanakaka ajulikanaye kama Otile Brown, kama tunafahamu ni mwimbaji pia. Na VERA SIDIKA kipindi hicho alibainisha ya kwamba Otile Brown amejulikana na dunia nzima na akawa na soko kubwa na wateja wengi sana kupitia yeye hapo VERA SIDIKA, ambaye ndiye aliweza kumpa umaarufu huyo mwanakaka Otile Brown. Lakini walidumu kwenye mahusiano yao ya kimapenzi enzi hizo tunazungumzia, na baadaye tu ikawa ndo hivyo tena, akaweza tu kuachana na mwanakaka Otile Brown, akaweza kumtema na kuwa na uhusiano na mwanaume mwingine. Kwa hiyo akaamua kukatisha kabisa uhusiano wake na msanii mwenzake Otile Brown, akausambaratisha mbali. Na Vera kipindi kile aliweza kumlaumu sana Otile Brown kwa kutaka kunufaika kutokana na umaarufu ambao VERA SIDIKA alikuwa nao kutokana na umbo lake ambalo aliweza kulitengeneza zaidi. Kama tunavyofahamu kabisa, VERA SIDIKA ni mwanadada ambaye anafahamika sana sasa hivi na anajutia maamuzi yake ya kujichubua, nikimaanisha kwamba aliweza kutumia mikorogo mingi ambayo sasa hivi ndio anaona madhara ya mikorogo ile ambayo yeye aliitumia kipindi kile na kujutia kabisa kujichubua, na sasa hivi anatamani arudie weusi ambao alikuwa nao, ambao ndio aliweza kuzaliwa nao, lakini haiwezekani tena, kwani aliweza kujichubua na isitoshe zaidi alijiongeza sehemu moja ya mwili wake, tukizungumzia kujiongeza matiti kama ilivyokuwa inadaiwa kipindi kile, pamoja pia na makalio, na ikabainisha kabisa kwamba wanaume wengi wanazidi kuvutiwa kimapenzi zaidi na mwanadada huyu kulingana na umbo lake ambalo aliweza kulitengeneza. Pitia sasa story ambayo nimekuletea, ambayo tumefanya throwback kupitia huyu mwanadada VERA SIDIKA kuhusiana na Otile Brown, ambapo aliweza tu kufahamika sana kwa ajili ya mwanadada huyu sana sana katika ile video ambayo alimuhusisha inayojulikana kama Baby Love, na ndio taarifa ambayo kipindi hicho ilikuwa moto sana, kwa sababu mrembo huyu aliweza kumtema tu mwanakaka Otile Brown, akaweza kutembea na mwanaume mwingine kwa sababu aliona kama Otile Brown anamtumia tu ili ajulikane, lakini alikuwa hana mapenzi ya dhati. Kulingana sasa na historia ambayo inamwandama mwanadada huyu sasa hivi ya kwamba anajutia sana na watu wameshaona ukweli na uhalisia wa ngozi yake ya kwamba mwanadada yule kama ilivyokuwa inasemekana, na yeye mwenyewe alishawahi kuhojiwa na chombo kimoja kikubwa sana cha habari, tunazungumzia BBC, na akaweza kukiri peke yake kabisa ya kwamba ameweza kujichubua na hamna mtu ambaye anaweza kufanya kama yeye alivyofanya, na ni kitu kibaya sana, yeye mwenyewe alikiri. Lakini ndio hivyo sasa hivi sasa mwana socialite huyu VERA SIDIKA aliweza kukejeliwa vibaya sana sasa hivi hivi karibuni na Wakenya pia na Watz na wana wengine wa East Africa ambao wanamfahamu, baada ya kuona tu mguu wake uliokuwa na madoa doa meusi, yani ukawa umefanana hivi like kama chui tunaweza tukasema daha, Watu walitisha kinomanoma kwa kuandika comment ambazo kiukweli sio rafiki, na wakasema ni kwa nini tu, maana alikuwa ni mrembo sana sana sana. Sidika alionekana miguu yake hiyo wakati akiwa anazindua bidhaa yake moja, ambayo wakati ilifika wakati wa kupiga picha aliweza kuinua nguo yake kidogo tu. Sasa alivyoinua nguo ndipo ambapo watu waliweza kuona miguu yake na kufahamu, oh, what is this? Kumbe huyu dada kiukweli ameweza kujichubua, na watu wakathibitisha. Na watu waliweza kumsema sana mwana socialite huyu anayejulikana kama Vera Sidika, mwanamke maarufu sana ambaye anajua kuteka wanaume kupitia umbo lake ambalo aliweza kulitengeneza na rangi yake ambayo pia aliweza kuinunua, kwa sababu weusi haununuki, ingawa sasa hivi anautamani, ila weupe sometimes unanunua kupitia ule mkorogo, lakini madhara yake ndo kama ya sasa hivi ambayo anayaona kabisa yeye mwenyewe anakiri anapata madhara. Na kama tunafahamu kuna madhara mengi sana pale ambapo unatumia mikorogo, unaweza ukapata kansa, alafu pia unakuwa hauko active sana kuishi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo utakuwa unabagua mazingira ya kuishi. Kama sehemu za jua huwezi ishi kabisa, wewe utakuwa tu unataka kuishi sehemu za baridi nini, na joto kali pia litakuwa linakusumbua kwa kiasi chake. Sasa mwanadada Vera Sidika sasa hivi kupitia hizo kejeli ambazo zinamwandama na matusi mengi ambayo ameweza kumwagiwa na baadhi ya Wakenya na Watanzania na wengine ambao wanamfagilia sana wafuasi wake kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, wameweza sana kumwagia sifa hizo chafu kulingana na yeye ambavyo ameweza kuaibisha jamii, na ukweli umebainika kabisa ya kwamba ni kweli alikuwa amejichubua, na sasa hivi mwenyewe anajutia sana maamuzi ambayo aliweza kuyafanya huko mwanzo ya kujichubua na kuondoa umaarufu wake na rangi yake ile nzuri ambayo kila mtu alikuwa anaipenda na ilikuwa inamvutia kila mtu. Vera Sidika ni kati ya wana socialite nilivyokuambia, maarufu sana sana zaidi Afrika Mashariki, na mlibwede huyu alipata umaarufu sana alivyoweza tu kujichubua ngozi yake, kwa sababu ukweli na uhalisia wake ulikuwa unajulikana kabisa kwamba alikuwa ni mweusi kulingana na umaarufu ambao alikuwa nao mwanzo wakati akiwa ni mwanamuziki mwimbaji. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu dada ni mweusi. Kwa hiyo walivyomwona pia ni mweupe, ndio watu ambapo walipofahamu kabisa na umaarufu wake alijivunia hapo kwa kujichubua ngozi yake. Na Wakenya walichukizwa sana na kitendo hicho na wakasema kabisa kujichubua huko hakumfai. Lakini sasa baada ya kuonyesha tu hiyo miguu yake, na sasa hivi pia bado wanazidi tu kumkejeli na kumwambia maneno ambayo si mazuri sana, kwa sababu Vera Sidika ni kati ya mtu maarufu sana sana kanda ya Afrika Mashariki na watu huwa wanampenda sana, na pia alivyoweza kufanyiwa upasuaji na kuongezwa makalio pia watu walichukia sana, kwa sababu alifanya kitendo fulani hivi ambacho kiliwafanya watu wajiulize maswali mengi, kwani vipi, mbona huyu dada anafanya vitu hivi? Na siku zote unatakiwa ujue tu ya kwamba mzaa mzaa mara tu hutumbuka usaa jamani, kwa sababu siku zote kama unafanya tu kitu kisi nothing will happen, kwamba hamna kitu chochote kitatokea, lakini kuna madhara baada ya kufanya kitu. Siku zote huwezi kutegemea kwamba unapanda maharage alafu baadaye ukavuna mahindi. Hapana, ukipanda maharage basi unavuna maharage. Alafu pia asiyesikia la mkuu siku zote lazima tu avunjike guu, kwa sababu unashindwa tu kutimiza kile ambacho unakitarajia. Na kama sasa hivi anajutia na anatamani hata ingewezekana arudie weusi wake na rangi yake ambayo sasa hivi ndio anaijutia na kutamani laiti tu hata angekuwa na rangi ile ya mwanzo, lakini ndio hivyo, haiwezekani tena kwa sababu ameshatumia makemiko ambayo kwa namna nyingine yoyote ile inaweza ikamletea madhara sana katika maisha yake, na ni kitu ambacho hakipingiki kabisa na ni kitu ambacho kiko waziwazi. Kupata madhara kwa ajili ya kujichubua ni kitu ambacho kiko wazi na ni kitu ambacho kinaonekana sana sana katika jamii yetu. Tunajua ni watu wengi sana wapo ambao waliweza kujichubua ama kutumia kemikali ili kuleta weupe, lakini baada ya matukio hayo ama at the end of the day, kitu ambacho kinakuja kutokea katika maisha yao ni kwamba tu wanaanza kupata ugonjwa wa ngozi na ugonjwa wa damu pia ambao unajulikana kama kansa, na ni kitu ambacho kitasikitisha sana jamii kwa sababu watapoteza mtu fulani hivi ambaye ni motivated sana kwa watu na ni mtu ambaye angeleta mabadiliko mengi sana katika jamii, kwa sababu Vera Sidika anasifika sana na ana umaarufu mkubwa, lakini kama angetumia umaarufu wake na heshima yake kuleta mabadiliko katika jamii angefika mbali. Ndio sasa hivi anajutia na kejeli zinazidi kuwa nyingi sana, na ukweli ukiwa sasa umethibitishwa na kubainika kabisa ya kwamba mwanadada huyo ameweza kujichubua, na alipofanyiwa mahojiano na chombo cha habari BBC. Aliweza kukiri kabisa na akasema yapo madhara ya kujichubua sana, na kama hauna pesa huwezi kuishi na ile ngozi ambayo sio ya kwako asilia. Sasa drop comment yako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea inayomhusu mwanadada Vera Sidika. Wewe unamshauri nini? Afanye nini sasa ili aweze kurudia rangi yake na atumie kitu gani ambacho kitamsaidia asiugue ugonjwa ule wa damu wa kansa, kwa sababu sasa hivi hali yake inaenda kuwa mbaya sana na mambo yanazidi kuwa moto moto sana, kwa sababu akusikia la mkuu. Sasa hivi kinachofuata tu ndo hivyo, anavunjika mguu. Unaambiwa siku zote ukishupaza shingo yako sana itavunjika, ukiwa unalazimishwa kugeuka geuka. Sasa ndicho ambacho kinamtokea mwanadada huyu. Achia komenti yako, mshauri kitu chochote. Pia washauri na wadada wengine ambao wana tabia hizi hapa za kutumia kemikali ili kuleta uzuri na kufanya pia baadhi ya marekebisho katika miili yao. Hii ni Bongo Touch na mimi ambaye nakusogezea mastori yote hapa mezani ambayo yana make headline sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, si mwingine it's me Aniana, na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch usisahau tu kulike pia kushare, alafu pia unabofya neno liloandikwa subscribe kwa alama ya nyekundu. Ukishamaliza kubofya pia unabofya alama ya kengele ambayo itakujia baada ya kubofya neno hilo, alafu utakuwa umetisha kinomanoma sana, kwa sababu utaendelea kutouch na Bongo, alafu hutopitwa na maudambwi na mastori yote ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, na unakuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Chao.